Kila mwana Simba alikuwa anatamani kusikia kwamba tunacheza na nani klabu bingwa barani Afrika. Bahati nzuri kwamba tumewapangiwa Wydad Casablanca. Ni timu nzuri, ni timu kubwa, tunawaheshimu, lakini pia sisi ni wakubwa. Na ukifika katika hatua kama hiyo, huna sababu ya kuweza kuchagua mechi kwamba mimi nikutane na nani, ili mradi uweze kuona kwamba kuna mtu mdogo. Watu wote ni wakubwa zaidi, kwa sababu tunapozungumzia sasa hivi klabu bingwa barani Afrika walibakia majiant wanane. Maana yake katika majiant wanane Wydad Casablanca tulikuwa hakuna namna ya kumkwepa, lakini otherwise ameshakuja. Kikubwa ni kujipanga, ni kuweza kupambana tu.
Lakini hofu ya watu wengi ni Simba dhidi ya Waarabu. Yaani walikuja Waarabu hapa Benjamin Mkapa ukara tatu, umeenda kwao ukara tatu, mnakwenda kucheza nao robo finali. Hiyo haikutishi?
Wale ni Raja, hawa ni Wydad Casablanca, ni timu mbili tofauti na tuna historia kubwa katika vigogo katika bara la Afrika. Nafikiri mkiwa na kumbukumbu nzuri, 2023 nakumbuka tuliwahi kumfunga Zamalek ya Misri nyumbani kwao. Tukakuja tena kumfunga bingwa uwanja wa Taifa 2003, tulimfunga Zamalek nyumbani kwao. Tukaja katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukamfunga Al Ahly. Kwa hiyo unatuambia kwamba labda si kucheza na Wydad Casablanca tuna hofu. Kama mashabiki tunaamini timu yetu. Naamini kwamba tukijipanga vizuri kama kawaida yetu katika Benjamin Mkapa tunapiga, tunakwenda kwao vile vile tunapambana vizuri tunapiga. Kwa sababu football ukijiamini sehemu yoyote unacheza. Kwa sababu mpira huna mwenyewe, ukicheza vizuri unapata matokeo.
Lakini Kisugu bwana, kwenye stori za pauka paka watu wanasema Simba hii tia maji tia maji. Simba ambayo iliwahi kuwa bora ilishindwa kwenda nusu fainali. Wewe imani yako ni ya asilimia ngapi kuamini kwamba msimu huu mnakwenda nusu fainali?
Na siku zote napiga kelele sana na wanahabari. Mnapozungumza Simba si bora, sijui mnatumia vigezo gani? Hebu turudi katika namba ambazo zinaweza zikathibitisha kwamba Simba sio bora. Lakini hizo Simba ambazo nyinyi mnaosema bora miaka miwili miaka mitatu iliyopita hazina namba nzuri, hazina rekodi nzuri kuipita hii Simba hii. Na ndio maana nazungumza na nyinyi hapa katika vyombo vyenu vya habari, Simba ndio klabu pekee inayoshiriki katika mashindano makubwa katika bara la Afrika kutokea ukanda wote wa Afrika Mashariki na ya Kati. Maana yake kwamba unaizungumzia Simba Sports. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba Simba hii ya kawaida, sifikiri kwa namna ambavyo unatumia vigezo gani.
Ni kocha huyo wa klabu ya Young African, kocha msaidizi Cedric Kaze.
Hii Simba iko vizuri, Simba iko sawa sawa, na ndio Simba ambayo imefika robo finali kwa rekodi ambayo miaka mitatu hatujawahi kuitengeneza.
Tumetoka kuzungumza naye hapo ni kuhusiana na baada ya kuweza kupata ile ratiba kuhusiana na ile timu ambayo wanaoenda kucheza nayo katika hatua ya robo fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Unajua brother, tumecheza mechi nne za kwanza mzunguko wa kwanza ugenini, tumeshinda nyumbani na ugenini kwa mechi zote mfululizo. Tumeshinda goli 9 tukafungwa goli 1 kwa penalty. Maana yake hii ni rekodi ambayo miaka miwili mitatu iliyopita hatukuitengeneza.
Haya ni makao makuu ya GSM hapa Musa Saramanda Tabora.
Kwa hiyo mnaposema Simba hii, sijui mnatumia vigezo gani?
Kulikuwa na kikao fulani hivi uongozi wa Young African akiongozwa na Rais Engineer Hersi walikuwa kama vile walikuwa wanatazama vile ambavyo makundi
Kigezo cha kwanza wanasema Benjamin Mkapa palikuwa ni machinjioni, yoyote ambaye alikuwa anakuja anakufa, lakini Raja Casablanca kaja akachukua, umekula tatu, mpira mkubwa.
Hata hiyo Simba inayozungumza miaka miwili mitatu iliyopita tuliwahi kufungwa na wale Ajax wale.
yalivyokuwa yakipangwa huko nchini Misri, Cairo. Na huyu tulikuwa tunazungumza na Cedric Kaze, ni kocha msaidizi wa Young African, na hapa tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na wapinzani wao River United, kwamba baada ya kupata hii ratiba na kuweza kupata hii ratiba kwenda kucheza na River United, ni timu ya aina gani?
Si ndio? Tuliwahi kufungwa tatu, tulifungwa goli 3. First half tulifungwa goli 1, second half wale jamaa wakatupiga 3. This is football. Huu ndio mpira. Na sisi ndio Simba majiant wa football katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Na ndio maana tulikuwa tunasema yoyote atakayekuja sisi tutaruka naye. Maneno mtaongea sana, vitendo mtazungumza, Simba mtazungumza mnavyotaka nyinyi, lakini niwahakikishie tu wanahabari, na hiki ambacho ninachozungumza bakini kwa kumbukumbu nacho, baadaye mje kuniuliza.
Kikweli ni timu ambayo sio timu ya kubeza, na hukumbuke kwamba misimu iliyopita Young African waliweza kutolewa na River United katika hatua hizi hizi za kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Cheza nusu fainali kupitia kichwa cha Raja Casablanca, wao Wydad Casablanca kwa ngazi kwa mara ya kwanza kuipeleka Simba nusu fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Lakini hii leo Young African wanaenda kucheza na hao hao ambao waliokuwa wakiwatoa Na kufikiri
Yoyote atakayekuja,
Yoyote atakayekuja tunaruka naye, hatuna wasiwasi, tuko vizuri chini ya Robertinho.
mashabiki wa Young African walikuwa kama vile walikuwa wanatamani kukutana na River United, ni kama vile ni mechi ya kisasi.
Tuna timu ambayo iko sawa sawa, tuna watu ambao wana talent, spirit imekuwa kubwa sana, na taarifa ambazo nimepata baada ya draw tukutangazwa, mwalimu ametuhakikishia wana Simba tusio na wasiwasi, yeye atafanya kazi yake kwenye pitch na sisi tufanye kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa, tunaujaza kama kawaida yetu, tunapeleka vibe.
Sasa ndio lile ambalo waliokuwa wanaliomba mashabiki wa Young African na hata viongozi kwa ujumla, viongozi wa Young African, ni kwamba kuhusiana na kupangiwa kwa River United ni vile vile ambavyo walivyokuwa wameomba kuja kukutana na River United, basi ndio vile vile walichokuwa wamekiomba na ndio kile kile ambacho kimeweza kutokea.
Brother, nakwambia Wydad hatoki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika miaka minne iliyopita, ukienda kwenye namba sawa sawa, ni mechi mbili au tatu ambazo tumefanya vibaya.
Young African anaenda kucheza na River United. River ni timu ya aina gani? Ni timu ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ni timu ambayo inaweza kuprocess mpira, ni timu ambayo sio timu ya kubeza katika nchi ya Nigeria, na hukumbuke kwamba wanaupiga mpira mwingi kweli kweli, wanatoa juhudi, wanacheza vizuri.
Siku zote kwenye football kuteleza inatokea, na ndio maana unaona kwamba tulipoteza kwa Wydad na kwa Raja tukafungwa, watu wakaona kwamba Simba ndio tayari imekwisha, lakini ndio klabu pekee ambayo imefanikiwa kucheza Champions League, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa upande wa football ni aina ya mpira ambao wao wanaucheza, ni mpira wa kasi, ni mpira wa pasi nyingi, ni mpira wa kukimbia, ni mpira ambao wa burudani zaidi.
Hawa ambao mnaona wako sawa sawa wako kwenye kombe la Ruza huko, wako kwenye kombe walioshinda. Lakini cha ajabu nyinyi mnatumia hawa kuwaona ni bora.
Kwa hiyo River United sio timu ya kubeza.
Sisi tunabaki kuwa bora kwa sababu ndio tunashiriki mashindano makubwa.
Kwa hiyo maneno ambayo Cedric Kaze yeye amesema kwamba wamekubali na wameipata taarifa hii kwamba Young African anaenda kucheza.
Unaposikia klabu bingwa barani Afrika ndio mashindano makubwa ya vilabu katika Afrika hii, tofauti na mashindano mengine yoyote.
Kwa hiyo mnaposema kwamba Simba hii sio bora, mnatumia vigezo gani?
Na River United ni timu ambayo ni nzuri, ni timu ambayo inaweza kuprocess mpira vizuri.
Mnatumia namba ipi? Brother, nikuhakikishie Simba ni bora na itabaki kuwa bora na tutabaki kuwa watetezi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutasimama katika Afrika Mashariki na ya Kati, na tunamwambia Mama Samia ametutuma kazi, tutakwenda kuifanya kwa Wydad.
Kwenye kurasa wa Instagram wa Ali Shaban Kamwe, yeye ameyazungumza mengi baada ya kutoka hii taarifa kuhusiana na River United kwenda kukutana na Young African, na mchezo wao wa awali utaanza kupigwa kule nchini Nigeria.
Labda hapo hapo Simba imefunga goli 9, imefungwa goli takribani 7 kama sijakosea, na katika timu zote zilizoingia 8 ilikuwa na Simba ndio ina uwiano mdogo zaidi wa kufunga na una uwiano mkubwa wa kufungwa.
Kumbuka ya kwamba Young African wao ndio kinara wa kundi lao ambao walikuwa wanaongoza kwa pointi 13 wakiwa na magoli 5 ya kufungwa na ya kushinda.
Sasa ukisema kwamba Simba ndo bora, inaonekana Simba mnajua kwenda robo finali ila hamjui kuvuka robo finali.
US Monastir wao wakishika nafasi ya pili wakiwa na alama 13 na pia wakiwa na magoli 3. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ni kwamba Young African wao wakiwa na magoli 5 na US Monastir wao wakiwa na magoli 3.
Msimu huu sasa ukitazama ubora wa kikosi cha Simba, angalia kwenye ligi mlivyo, angalia na mashindano mengine ambayo mnashiriki, kwa jumla unaweza kuhakikishia wana Simba kwamba Simba hii inakwenda nusu finali?
Kwa tafsiri hiyo ina maana kwamba Yanga wao wataanzia ugenini kucheza na River United, alafu baada ya hapo sasa Young African watarudi hapa katika ardhi ya Tanzania kuja kucheza na River United.
Tuna nchi 54 kwenye bara la Afrika. Tuna timu zaidi ya 600 na something kwenye bara la Afrika.
Hichi kitu ambacho kinachotokea kwa hivi sasa, Cedric Kaze ameweza kukiwekea ufafanuzi kwamba tunashukuru kupangiwa na River United na sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, lakini vile vile advantage ambayo sisi binafsi Young African tunayo ni kuanzia ugenini, na hukumbuke kwamba soka la Kiafrika limejawa na ile njia ama imejawa na ile taratibu ama naweza nikasemaje kuhusiana na kuanza kwa ugenini.
Kwanza wenye mpira wao wanasema Simba Sports ni bora. Kwanza lazima tukubaliane, unapozungumzia Simba unazungumzia kwanza ni bora kwenye bara la Afrika. Pia ukija kuzungumzia katika mashindano zaidi ya timu 600 na something zilizoshiriki katika klabu bingwa mwaka huu, unapohesabu wanane bora waliobaki katika Afrika, sisi Simba tumo. Na ndio maana unapozungumzia Simba tunasema Simba ni bora. Na ndio maana leo unapozungumzia kwamba draw imechezeshwa, Simba tunacheza na Wydad, unazungumzia mabingwa kwenye bara la Afrika.
Ukianza kwa ugenini kwa Kiafrika Afrika tunasema kwamba ni moja ya hatua nzuri, kwa sababu unaweza ukaenda ugenini kule, unaweza ukajitahidi, unaweza ukasuluhu ama unaweza ukafungwa, lakini magoli ya idadi yasiwe mengi, kwa sababu uwanja wa nyumbani unakupa advantage ya kuingiza mashabiki wengi, kufanya kile kitu ambacho wewe unachokihitaji kukifanya.
Ukizungumzia experience na historia nzuri katika bara la Afrika. Ukizungumzia wale Bozuu sijui Wadadi wale, si ndio? Wana historia nzuri katika Afrika. Nasi tuna historia nzuri katika Afrika. Na ndio maana ukirudi katika numbers kama ulivyosema, tumecheza robo finali mara 4. Maana yake kwamba ndani yake tumecheza ya shirikisho na ndani yake tumecheza klabu bingwa barani Afrika.
Hata ukiangalia atmosphere ya hewa ya Tanzania, basi unaweza ukaona kabisa kuna haki nzuri ya kuweza kufanya mchezo wenu wa awali kuanza katika hatua ya ugenini.
Ndio timu ambayo ukizisaka 4 kwenye rekodi bara la Afrika, kucheza Champions League mfululizo robo finali mara 4, maana yake kwenye mashindano ya CAF sisi tumo. Kwa kigezo ambacho tunachotumia na imani kwamba namna ambavyo mwalimu wetu Robertinho alivyoiset timu, namna ambavyo alivyoapproach timu yake na jinsi ambavyo tunavyoangalia, wana Simba hatuna wasiwasi.
Huyo ni Cedric Kaze, kile ambacho alichokizungumza kuhusiana na wapinzani wao River United. Ni mchezo wa aina nzuri na tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea huko katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kilichobaki sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama, twende tukatimize majukumu yetu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pichi ya mita 100 tunamwachia Robertinho, tunamwachia Asedo, tunamwachia Clatous Chota Chama, tunamwachia Mohamed Hussein Tshabalala.
Hapa kulikuwa na kikao fulani hivi walikuwa wanatazama ile hatua ya upangwaji wa timu kadha wa kadha.
Nasema tukienda uwanja wa Taifa kujaza, tukipeleka vibe, naamini kwamba mwaka huu tunakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Haya ni maeneo ya Saramanda, Samora hapa Costa. Tulikuwa tupo hapa, kulikuwa na Young Africa, kiongozi wa Engineer Hersi na baadhi ya wadau wengine walikuwa wanazungumza, walikuwa wanatazama kile ambacho walichoenda kupangwa nao.
Na hizi kauli zangu mara nyingi ninapozungumza, naomba mziweke baadaye mzitafute. Kisugu ulisema Simba anacheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, mmekwamia wapi? Lakini naamini kwa namna ambavyo tulivyojipanga tunakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ni River United wanasema kwamba hii ni mechi ya kisasi, wanasema kwamba kisasi ni haki.
Watani wenu wa jadi na wao robo finali, lakini kwenye hilo kombe ambao mnasema tunarudi kwa mara ya kwanza, tunakuwa tuna timu mbili kwenye mashindano ya Afrika kwenye ngazi ya robo finali, klabu bingwa pamoja na shirikisho.
Hayo ndio maneno kwenye kurasa wa Instagram Young African, wao wamesema kwamba kisasi ni haki.
Kwa namna ambavyo Yanga umewatazama wewe, ukiachana na Usimba wako na ujanja wako, unaona wapi washindani wenu wa Yanga kwenye mashindano ya Afrika?
Na River United, kumbuke kwamba wao walishawahi kuwafunga Young African goli moja katika ardhi ya Tanzania hapa katika uwanja Benjamin William Mkapa, lakini baada ya hapo Young African wakaenda kule Nigeria na pia wakaenda kufunga goli 1-0 dhidi ya River United.
Kwanza niwapongeze Dar es Salaam Afrika kwa hatua ambayo waliofikia, kwa sababu ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1935.
Kwa tafsiri hii ni mechi ya kisasi.
Ukiangalia namba vizuri, mwaka 2003 ndio umepata nafasi ya kwenda kushiriki ya mashindano katika nafasi ya robo finali.
Kila la heri kwa Young African na kila la heri kwa mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Na ndio maana hata leo ukiangalia katika draw ilivyochezeshwa, wanashangilia kana kwamba kazi imekwisha.
Hii ni hatua ya robo fainali.
Lakini niwaambie tu watani wangu, this is football.
Waswahili wanasema kwamba safari ya Young African kwenda nusu fainali ni nyeupe, kwa sababu ya kwamba River United ni timu ambayo Young African wao wanajitamba na kujinasibu kwamba wao wana kikosi kizuri, wana squad nzuri, wana mabeki bora, wana viungo bora, vilevile wana kamati ama ile safu ya ushambuliaji iko bora zaidi, ikiongozwa na Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 15 kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, lakini vile vile akisaidiwa na Kennedy Musonda, huyu ni Mzambia kule nchini Zambia akiwa ameshinda mabao 11 kati ya mechi 7 ambazo alizowahi kuzicheza katika ligi ya Zambia.
Huu ni mpira, chochote kinaweza kutokea. Wajipange. River United waliopiga ndani nje, japokuwa sipendelee hiyo itokee. Mdomo unaongea, nafsi inajua kuna nini. Sio maneno mazuri. Otherwise wajitahidi wapambane. Ni mashindano ambayo mimi naamini kwamba wakifanya wakipambana watafanya vizuri. Lakini nawaambia wanakwenda kukutana na River United. Unapozungumzia River United ndio klabu ambayo hivi sasa inashika nafasi ya pili kwenye ligi ya Nigeria. Ndio. Mwaka jana, kwa maana mwaka jana mwaka juzi unakuja kucheza na Yanga walikuwa wanazidi kushika nafasi ya 7 au ya 8 chini ya 6. Maana yake nini? Maana yake unaonyesha kwamba Rivers kuna kitu ambacho wamekuja kugain standard mwaka huu tofauti. Kwa niwaambie tu wasichukulie masiara haya mashindano makubwa, sisi ndio wazoefu haya mashindano.
Na baada ya kufika hapa Tanzania anaufanya vizuri kweli kweli, anaupiga mwingi kweli kweli.
Tunaambia wapambane, wakomae, basi wanaweza wakafika robo finali, nusu finali.
Kumbuke mechi ya kadha wa kadha katika mechi hizi
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Real Bamako.